Unatakiwa uchukue jukumu lile la Musa la kuingiza wana wa Israeli Kanaani. Inawezekana Yoshua aliwaza sana kwamba itakuwaje, lakini akiangalia mazingira ya ruhusu, maana Yeriko imefungwa na kuna ukuta mkubwa umezunguka. Lakini Mungu akawapa maagizo haya, akamwambia, sikiliza Yoshua, ndipo mtakapozunguka mji huu, yani ni kama mji wa Kyela. Sikiliza, Yeriko ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kama wilaya ya Kyela. Akamwambia mtauzunguka mji kwa siku 6, na siku ile ya 7 mtauzunguka ule mji wa Yeriko kwa mara 7. Kwa hitimishi kwamba walipiga raundi 13. Sema amen.
Amen.
Inawezekana kabisa walizunguka siku ya kwanza, ukuta hukuanguka, wakarudi kambini. Siku ya pili wakazunguka tena, bado wakazunguka mpaka siku ya 6, bado hakuna chochote, bado ukuta wa Yeriko umesimama. Lakini siku ile ambayo ya 7, sema ehe, walipozunguka mara 7, ndipo Biblia inasema kwamba waambie wana Israeli watakaposikia mara 7 watapiga kelele za ushindi, na ndipo ukuta wa Yeriko utakapoanguka. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele, kwa sababu tunamwamini Mungu aliye hai, tunamwamini Yesu aliyeshinda kifo na mauti, aweza kuangusha kila ukuta ambao uliokuzingira kwenye maisha yako. Kama kuna ngome ambazo zimekuzingira zitaanguka katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Barikiwe sana. Nilikuwa ninakusalimia. Naomba nikuletee ujumbe wangu. Lakini ujumbe huu upo kama swali ambalo linakutaka wewe mwana Kyela uweze kutafakari. Kichwa cha ujumbe kinasema, ukifa unaenda wapi? Muulize jirani yako. Ukifa unaenda wapi? Hilo ndo swali. Na ujumbe huu unatoka kwenye kile kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Luka, ambaye alikuwa ni Myunani, ambaye alikuwa ni daktari, alikuwa ni msomi. Bwana asifiwe sana. Aliandika kitabu hiki cha Luka kumwandikia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Teofilo, ambaye alikuwa ni afisa wa Kirumi, ambaye alikuwa anatamani sana kujua habari za Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sasa tunaenda kusoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 16 kuanzia 19 mpaka 31. Na hichi kisa cha tajiri na Lazaro wengi mnakifahamu sana, si ndio? Lakini swali langu hapo linalouliza, ukifa unaenda wapi? Andiko la pili tutakaokuwa nao ni Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 21 mstari ule wa 8. Umtume nyumbani kwa baba yangu awashuhudie, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Yule tajiri akasema, la, baba Ibrahimu, endea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiliti. Mama kama mtoto wako Bwana siku ya 6. Asante kwa sababu uwepo wako Bwana uko pamoja nami na uso wako uko mahali hapa Jehova. Asante kwa ajili ya neno lako, ninaomba ukalibariki ukalivuvie. Ninatiisha kila fikra zote zilizoko mahali hapa. Ninafunga kila nguvu za giza zinazotenda kazi katika mkutano huu. Ninazifunga na kuzisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu ali hai. Na wakati huu Mungu, ninakuomba Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa sababu utakwenda kushuka na kusema na watu wako. Ishara na ajabu zinakwenda kuambatana. Wengine wako hapa ni wagonjwa, ninaomba mapenzi yako yakatimizwe. Ikiwa watu kuokoka wakaokoke, ikiwa watu kuponywa wakaponywe, ikiwa watu kufunguliwa wakafunguliwe kwa uweza na nguvu za jina lako. Nimeomba yote nikiamini. Siku zote tunajua kwamba kifo kipo, ni kweli, na watu wanakufa. Hata leo inawezekana umesikia kuna ajali imetokea, na inawezekana umesikia kuna mtu mmoja hata mgonjwa ambaye alikuwa jirani yenu amekufa, hayupo. Kifo kipo, kinatokea.
Hilo sina shida nalo. Kila mtu atakufa. Na Biblia inasema katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3, inasema kila jambo lina majira yake na kwa kusudi kwa kila wakati, hapa chini ya mbingu, hapa chini ya jua. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufanyaje? Wa kufa. Kwa hiyo kifo ni halisi kwenye Biblia, kwamba ni lazima azaliwe, na anapozaliwa, anapokuwa mtoto, anapokutana na malezi, anapokuwa amekuja hapa duniani, ndipo atakapokuwa mtu mzima kama kijana, inatakiwa alitambue kusudi ama sababu ya yeye kuwepo hapa duniani. Kitabu kile cha Yeremia 1:5, Mungu anamwambia kijana Yeremia ambaye alikuwa ni mdogo, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nikakuweka juu ya mataifa uwe nabii. Kwa huyu alizaliwa kwa kusudi awe nabii, amtumikie Mungu maisha yake yote. Lakini huyo Yeremia ambaye aliambiwa kwamba nalikujua hata kabla sijakuumba tumboni kwa mamako, Yeremia huyo leo hayupo, amekufa. Lakini swali langu ni hili, alivyokufa ameenda wapi? Kwa hiyo unapokuwa umezaliwa, unakuwa, ndipo unaenda kwenye hatua nyingine ambapo kutimiza kusudi la Mungu. Na baadaye inafika majira kifo, kwa sababu kiliingia, mauti iliingia, mauti ya mwili. Sasa kama kifo kipo, ujumbe wangu nasema ukifa unaenda wapi? Na kipindi habari hizi Yesu anaziongelea, kisoma mwanzoni pale alikuwa anaongea na wanafunzi wake ile mitume 12. Lakini baadaye katika pale pale kulikuwa kuna watu wanaitwa Mafarisayo, walikuwa wanasikia zile habari. Na Yesu alijua kwamba Mafarisayo wanapenda sana fedha. Wao ni watu wa dini, wameishika dini, wameshika Torati ya Musa vitabu 5, wamevishika vizuri, lakini kwenye kuishi sawasawa na kusudi la Mungu hawapo. Na Yesu aliwafananisha kama na watu ambao ni aliwafananisha kama na makaburi, ambao unakuta mtu amekufa, lakini unakuta wapendwa au watu wanakusanyikana, wanaanza kujengea lile kaburi, wanalijengea vizuri, wanatumia gharama nyingi, wanaweka malumalu, wanaweka chokaa. Lakini ukija kuwauliza ni nini cha thamani ambacho kiko ndani ya kaburi, Yesu akasema unakuta ni mifupa na uozo. Kwa unakuta kuna watu wana dini, lakini ndani yao, ndani ya mioyo yao hakuna chochote kile cha thamani. Sasa Yesu kipindi anaongea maneno haya, akiwa anaongelea pale, ndipo sasa akaja kuambia kisa hiki. Akawaambia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Sema tajiri.
Tajiri.
Sasa huyu tajiri kiharaka haraka, nadhani alizaliwa kwenye familia walikuwa watu kama 6. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kulikuwa kuna wengine, ila kwa mimi jinsi nilivyosoma walikuwa 6, na yeye alibahatika kuwa tajiri kwenye familia yao, na siku zote alikuwa anavaa mavazi ya zambarau. Vazi la zambarau lilikuwa ni vazi ambalo linaonyesha heshima, ni vazi la kifalme. Yaani mtu anayevaa hilo vazi la zambarau, maana huyo mtu ni mheshimiwa. Lakini Biblia inasema sifa ya pili, alikuwa anakula kwa anasa. Huyu mtu anakula kwa anasa, maana yake kama ni Kyela hapa, yeye ndiye mtawala, yeye ndo kontawa. Unakuta yeye ni tajiri, anayo mabaa mengi, ana kila kitu, ana makampuni na kila kitu. Lakini huyu mtu siku zote anaishi maisha ya anasa, maisha ya dhambi, maisha ya uasherati, maisha ya kuabudu miungu mingine. Biblia inasema alikuwako na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro yeye alikuwa ni masikini. Maskini ni muhitaji. Lakini huyu Lazaro alikuwa na vidonda, alikuwa ananuka, hatamaniki. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa karibu na Lazaro. Kwa hiyo ikafika wakati Yule tajiri hakumwonea huruma Lazaro, wala hakumjali kwa chochote, wala hakumpa mavazi wala kumpa chakula. It means alimdharau. Na tajiri unajua ni mtu mmoja ambaye ana kiburi cha uzima, si ndio? Unakuta yeye anaona ana kila kitu, maana yeye sio muhitaji, hahitaji chochote kutoka kwako. Yeye ni tajiri, ana kila kitu, kwa hiyo huwezi kumwambia chochote. Lakini Biblia inasema ikafika wakati yule Lazaro ambaye alikuwa na vidonda, ambapo hata mbwa walikuwa wanakuja wanamlamba vidonda vyake, yule Lazaro akafa. Sema akafa.
Akafa.
Lakini kifo cha Lazaro kilipokufa haikupita muda, yule tajiri naye akafa. Sema akafa.
Akafa.
Sasa walivyokufa, Biblia inasema Lazaro alichukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Je, kama alichukuliwa mpaka kifuani mwa Ibrahimu, je, alikuwa mtenda dhambi?
Mma.
Hapana, si ndio? Kwa hiyo alikuwa mcha Mungu, si ndio?
Amen.
Pamoja na vidonda vyake, pamoja na salau alizokuwa anazipata kwa yule tajiri, hakuweza kuacha imani yake, hakuweza kuacha wokovu, kwa sababu alijua hizi mali tulizo nazo ni za kitambo. Hapa duniani tulipo tunapita, lakini kuna mahali tunaelekea. Mimi ninapita tu, haijalishi utajiri ananinyanyasa, haijalishi hata mbwa wananilamba, maana ni mtu ambaye nimekosa thamani, sitamaniki katika ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Lakini alivyokufa alichukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Nisikilize mwanangu ulioko mahali hapa Kyela, kifo cha mwenye haki, kifo cha mtu ambaye mcha Mungu, yeye anachukuliwa anaenda kuketi pale watakatifu wanapoketi, pale baba yetu wa imani alipo, yani mzee Ibrahimu, ndipo tunapoenda kuketi pamoja naye.
Amen. Ndio.
Lakini yule tajiri alipokufa, Biblia inasema akazikwa.
Ndio.
Alipozikwa tayari tunaenda kuonyeshwa pale mbeleni, Biblia inasema akaenda mpaka kuzimu. Sasa alipofika kule kuzimu, ameteseka kwenye moto. Ninaamini hata nguo zake ziliungua. Na unajua moto wa kule kuzimu, yani yale mateso, unateswa lakini haufi. Unaungua lakini haufi. Kama alikuwa ni mzinzi, na imani alijuta. Kila kitu kilikuwa kinaungua lakini hateketei. Biblia inasema akiwa kwenye mateso mengi, moto unawaka, kila kiungo kinaungua, moto unawaka juu ya yule tajiri. Anakumbuka anasa alizokuwa anazifanya duniani, anakumbuka jinsi alivyokuwa anamtesa Lazaro, anakumbuka jinsi alivyokuwa anadharau watu, anakumbuka jinsi alivyokuwa anadharau wahubiri. Alipokuwa analetewa habari njema, yeye anasema mimi ni tajiri, nina kila kitu, kama fedha ninayo, kama paa ninazo, kama makampuni ninayo. Akiwa kule kuzimu anaungua na moto. Biblia inasema kwamba akainua macho yake juu. Alivyoinua macho juu, akamwona Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu. Akamwona Lazaro. Hakutarajia kwenye maisha yake yote mtu aliyemdharau atamkuta yuko kifuani mwa Ibrahimu. Unaonaje mtu ambaye unamdharau? Siku zote unamwona ni maskini. Umekuwa na kiburi cha uzima. Hapa Kyela unajiona wewe ndio kontao. Kama ni mdada, yeye ni maarufu, anajiona ni mzuri. Anatembea na mwanaume wa kila aina. Yeye anaona kwamba hata waume za watu anachukua tu anabeba. Sasa angalia, huyu mtu anakula anasa zote. Anaweza akavalishwa vizuri, anaweza akala vizuri, lakini mwisho wa siku anaona jinsi alivyokuwa anatesa ile ndoa ya yule dada. Alafu amekufa na yule amekufa akiwa jehanamu ya moto anateswa, anamuona yule dada yupo kifuani mwa Yesu, anafarijiwa. Utajisikiaje kama ni wewe? Utajisikiaje kama yule mchungaji Yohana aliyekuwa na kuhubiria habari njema ya kwamba mwanangu, njoo mpokee Yesu, njoo uokoke, kwamba huyo mzee ametingwa tu, hana lolote, anataka sadaka tu. Tajiri akiwa kule kuzimu akaomba maombi haya, Na ndio ujumbe wangu, naenda kukuambia mambo ya muhimu ambayo utakuwa uyafanye ukiwa duniani kabla hujafa.
Mm.
Ukifa utaenda wapi? Lazaro alienda kifuani mwa Ibrahimu, lakini tajiri alienda kwenye mateso.
Mm.
Sasa kipindi anaomba anasema, Baba, ninaomba Baba Ibrahimu, naomba unihurumie.
Mm.
Kwa nini alitaka kuhurumiwa akiwa kuzimu? Je, alipokuwa yuko duniani alikuwa anaomba kuhurumiwa? Kuna tajiri yoyote wanapenda kuhurumiwa? Hayupo, si ndio?
Mm.
Je, kipindi Lazaro anaomba yeye amhurumie, je, alimhurumia?
Hapana.
Hapana. Sasa yupo kule kwa sababu ya mateso, anaunguzwa, anaumia, analia, anasema, Baba Ibrahimu, ninaomba unihurumie, naomba mtume Lazaro achovye kinja kidole chake kwenye maji ili auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa, kwa sababu ninaumizwa. Umtume Lazaro, mtu ambaye alimdharau, mtu ambaye alimkataa akiwa duniani, lakini akiwa kuzimu ndipo anamkumbuka Lazaro, anamwona Lazaro ni wa thamani.
Mm. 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 Mhm.
Biblia inasema Ibrahimu akamwambia, mwanangu, ulipokuwa duniani uliyapata mema yako yote, ulikula mema yako yote, ulikula raha zote, uliponda mali, ulisahau kama kufa kwaja.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa duniani ulikula raha, na Lazaro aliteseka, alipata mateso.
Mm. Mhm.
Sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, lakini wewe huko huko unateseka.
Ndio.
Sasa Ibrahimu akaanza kutoa mazingira ya kuzimu jinsi ilivyo. Nisikilize mwana Kyela, anaonyesha kuzimu imegawanyika. Wanazuoni wengi wanasema kwamba kuna upper shell na lower shell, yani kuna kuzimu ya juu na kuzimu ya chini, na pale katikati Ibrahimu anaonyesha kuna shimo, kuna shimo ambalo lile shimo, ile mahali kule, ile kuzimu ya chini, wafu wote kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, kabla ya Yesu pale, Yesu unajua alipopigwa pale msalabani kuna watu walifufuka, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ukiachana kule sasa, wote waliokufa hapo walikuwa waliokufa katika uovu, katika dhambi, katika anasa za ulimwengu, walienda ile sehemu ya mateso, yani kuzimu ya chini.
Mm.
Na wale wafu wote watakatifu waliokuwa wana imani ya kumwamini Mungu, wale walikufa wakiwa watakatifu.
Mm.
Kitabu cha Zaburi 16 nasema watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao.
Ndio.
Wale wote waliokuwa wanampendeza Mungu walienda kifuani mwa Ibrahimu, walienda ile kuzimu ya juu, walikuwa pale ni mahali palaha, mahali tunasema paradiso, yani pale ni mahali pa mangojeo.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapa katikati kuna shimo ambapo Ibrahimu anasema, mwanangu, ulipokuwa duniani umekula raha, Lazaro aliteseka.
Mm.
Sasa hivi unateswa na sana unafarijiwa. Na sio hivyo tu, katikati kuna shimo ambalo limetutenga sisi na ninyi, ambapo hakuna watu wanaweza kutoka huko kwetu wakaja kwenu, wala walioko huko kwenu wakatoka wakaja huku.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yule tajiri akaomba ombi lingine, akasema, basi ninakuomba umtume Lazaro, kama imeshindikana kuchovya maji kwenye kidole, aniburudishe ulimi wangu. Alihitaji kuburudishwa. Nitakwambia burudisho la kweli liko vipi.
Mm.
Akamwambia kwamba ninaomba mtume Lazaro aweze kwenda huko duniani, aende kwenye nyumba ya baba yangu, kwa sababu ninao ndugu zangu watano, sema watano, wako kwenye nyumba ya baba yangu, wasije wakaishi maisha kama mimi nilivyoishi, wasije wakaja mahali hapa pa mateso.
Watano. Mm. Ndio.
Baba Ibrahimu akasema kwamba duniani wanao kina Musa na manabii, wawasikilize wao.
Hallelujah. Ndio.
Duniani wako kina Musa, wako kina Yohana, wako kina Dachusi, wako kina Elisha, wawasikilize wao.
Mm. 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 Ndio.
Wasipowasikiliza watakuja mahali hapo pa mateso.
Mm.
Akasema hapana, pengine akifufuka mtu kutoka kwa wafu wataamini.
Mm.
Akamwambia, sikiliza nikwambie mwanangu, hata akifufuka mtu kutoka kwa wafu awashuhudie, hawatashawishika.
Ndio.
Mwana wa kuasi ni wa uasi tu, lakini ili wapone na hiyo ya msemo ya mateso, Ni lazima wasikilize kina Musa, wawasikilize manabii, wawasikilize kina Yoshua, wawasikilize kina Yohana, ili wapate kuokolewa, wawaletee habari njema. Ndugu yangu Mwanakyela, nimekuletea habari njema. Huyu ndugu alipokuwa yupo kuzimu, aliwakumbuka ndugu zake watano ambao walikuwa wako hai bado. Siongee na watu waliokufa, siongee na watu waliokufa, naongea na watu walio hai.
Ndio.
Tumeleta habari njema, habari za Yesu Kristo.